Watu wote wana tamaa ya kuona uso wa kweli wa Yesu na wote hutaka kuwa pamoja naye. Naamini kuwa hakuna mmoja wa ndugu au dada anayeweza kusema kwamba yeye hana nia ya kumuona au kuwa pamoja na Yesu. Kabla ya nyinyi kumuona Yesu, yaani kabla ya nyinyi kumuona Mungu aliye kwenye mwili, mnaweza kuwa na mawazo mengi. Kwa mfano, kuhusu sura ya Yesu, njia yake ya kuzungumza, njia yake ya maisha na kadhalika. Hata hivyo, wakati mmemuona hasa, mawazo yenu yatabadilika haraka. Ni kwa nini? Je, mnataka kujua? Hata ingawa fikira za mwanadamu hakika haziwezi kupuuzwa, haikubaliki hata zaidi kwa mwanadamu kubadilisha kiini cha Kristo. Nyinyi mnamchukua Kristo kama asiyekufa au mhenga, lakini hakuna yeyote anayemchukua Kristo kama binadamu wa nyama na mwili aliye na kiini kitakatifu. Kwa hivyo, wengi wa wale ambao wanatamani usiku na mchana kumwona Mungu ni hasa maadui wa Mungu na hawapatani na Mungu. Je, haya si makosa kwa upande wa mwanadamu? Hata sasa bado mnadhani kwamba imani yenu na uaminifu umetosha kuwafanya mstahili kuona uso wa Kristo. Lakini mimi nawasihi kujihami kwa mambo zaidi yaliyo na umuhimu. Hii ni kwa maana katika wakati uliopita, uliopo na ujao, wengi wa wale ambao hupatana na Kristo wameanguka au wataanguka. Wao wote wamechukua jukumu la Mafarisayo. Sababu yenu ya kushindwa ni nini? Ni kwa sababu hasa katika fikra zenu kuna Mungu mkubwa atamanikaye. Lakini ukweli si kama vile mwanadamu atakavyo. Kristo si mkubwa tu, bali yeye ni mdogo hasa. Yeye si mtu tu, bali ni mtu wa kawaida. Hana uwezo wa kupaa mbinguni tu, bali hana pia uhuru wa kuzunguka ardhini. Na kwa hivyo, watu humtendea kama mtu wa kawaida. Wao hufanya wanavyopenda wanapokuwa pamoja naye na kusema maneno kiholela kwake, wakati huu wote wakingojea kurudi kwa Kristo wa kweli. Mnamchukua Kristo aliyekuja tayari kama mtu wa kawaida na neno lake kama lile la mtu wa kawaida. Kwa hivyo, hamjapata chochote kutoka kwa Kristo na badala yake mmeonyesha ubaya wenu kwenye mwangaza kabisa. Kabla ya kuwasiliana na Kristo, unaweza kuamini kwamba tabia yako imebadilishwa kabisa, kwamba wewe ni mfuasi mwaminifu wa Kristo na kwamba wewe unastahili kupokea baraka za Kristo zaidi. Pia kwamba kwa kuwa umesafiri njia nyingi, umefanya kazi nyingi na kuleta matunda mengi, hivyo ni lazima utakuwa mtu anayepata taji mwishowe. Hata hivyo, kuna ukweli ambao hujui. Tabia potovu na uasi na upinzani wa mwanadamu huonekana wazi mara tu anapomwona Kristo, na uasi na upinzani unaoonekana wakati huu kwa hakika na kamilifu kuliko wakati mwingine wote. Ni kwa sababu Kristo ni mwana wa Adamu, mwana wa Adamu aliye na ubinadamu wa kawaida, kwamba mwanadamu hamuogopi wala kumheshimu.
Ni kwa sababu Mungu anaishi katika mwili ndiyo maana uasi wa mwanadamu hufichuliwa kikamilifu na kwa uwazi sana. Kwa hivyo nasema kwamba kuja kwake Kristo kumechimbua uasi wote wa wanadamu na kutupa asili ya mwanadamu katika afueni ya ghafla. Huku kunaitwa kumvuta chui mkubwa kutoka mlimani na kumvuta mbwa mwitu kutoka pangoni pake. Je, unadhubutu kusema kwamba wewe ni mwaminifu kwa Mungu? Je, unadhubutu kusema kwamba wewe huonyesha utiifu kamili kwa Mungu? Je, unadhubutu kusema kwamba wewe si muasi? Wengine watasema, kila wakati ambao Mungu ananiweka katika mazingira mapya, mimi daima hutii na silalamiki na aidha siweki fikra zozote juu ya Mungu. Wengine watasema, kazi zozote nilizopewa na Mungu mimi hufanya kadri ya uwezo wangu na kamwe mimi si mvivu. Kama ndivyo hali, nawauliza hivi: je, mnaweza kulingana na Kristo wakati mnaishi pamoja naye? Na ni kwa muda gani nyinyi mnaweza kulingana na yeye? Siku moja, siku mbili, saa moja, saa mbili. Imani yenu inaweza kuwa ya kustahili sifa, lakini hamna udhabiti wa kutosha. Wakati unaishi na Kristo kwa kweli, kujidai kwako na kujigamba kwako kutawekwa wazi kwa maneno na matendo yako kidogo kidogo. Na hivyo ndivyo tamaa yako ya kupindukia na uasi na kutoridhika kwako kutafichuka kwa kawaida. Mwishowe, kiburi chako kitakuwa kikubwa zaidi hadi wakati wewe utazozana sana na Kristo kama maji na moto, na basi asili yako itawekwa wazi kabisa. Wakati huo, fikra zako haziwezi kufichika tena. Malalamiko yako pia yataonekana kwa ghafla, na ubinadamu wako duni utakuwa wazi kabisa. Hata hivyo, hata wakati huo utaendelea kukana uasi wako mwenyewe, ukiamini kwamba badala yake kwamba Kristo kama huyo si rahisi kukubaliwa na mwanadamu, ni mwingi wa madai kwa binadamu, na ungetii kikamilifu kwake kama yeye angekuwa tu Kristo mwenye huruma zaidi. Mnaamini kwamba daima kuna sababu ya haki ya uasi wenu, na kwamba nyinyi mnamuasi tu baada ya Kristo amewafikisha hatua fulani. Kamwe hamjawahi kufikiri kwamba mmekosa kumchukulia Kristo kama Mungu na katika nia ya kumtii. Badala yake, wewe kwa ukaidi unasisitiza Kristo afanye kazi yake kulingana na matakwa yako. Na punde ambapo kuna jambo lolote ambamo hafanyi hivyo, basi unaamini kwamba yeye si Mungu bali ni mwanadamu. Je, si kuna wengi kati yenu ambao wameridhika na yeye katika hali hii? Ni nani huyo mnayemwamini hata hivyo? Na ni jinsi gani mnatafuta?